Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umewahi kujikuta unahisi kana kwamba kuna kitu kisichoonekana karibu nawe? Wengine huita majini, lakini je, hofu hizi zina msingi wa kweli? Leo tutazungumza hofu zinazohusiana na majini na tutaona mwongozo wa Qur'ani na Sunna juu na jinsi ya kukabiliana nazo. Kwanza tuelewe majini ni viumbe wa Allah na pia ni viumbe halisi vilivyotajwa katika Qur'ani. Allah anasema katika Sura Al-Jini ya kwamba qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, kwamba imefunuliwa kwamba kundi la majini lilisikiliza. Lilisikiliza nini? Lilisikiliza Qur'ani. Kwa hiyo si majini wote ni wabaya, wapo majini waumini na wapo wasio waumini. Hivyo basi si kila tukio baya ni kazi ya majini. Watu wengi huogopa majini kwa sababu ya hadithi zisizo sahihi zinazopitishwa mdomoni kwa watu, sawa, au filamu na mitandao inayozidisha hofu, kukosa elimu sahihi ya Kiislamu. Kwa hiyo Uislamu umetupa kinga nyingi dhidi ya hofu hizi. Miongoni mwa kinga hizo ni mtu kusoma Ayatul Kursi kila baada ya swala, kusoma Suratul Falaqi na Suratul Nas asubuhi na jioni, afkari za kila siku na dua ya kuingia na kutoka nyumbani. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba anayesoma Ayatul Kursi siku Ayatul Kursi usiku, Allah humlinda na shetani mpaka asubuhi. Kumbuka kuwa nguvu ya kinga hizi haipo kwenye maneno tu, bali kwenye imani ya dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha tusiishi kwa hofu, bali tuishi kwa imani. Majini wapo, lakini Allah ndiye mlinzi. Allah ndiye mlinzi wetu wa kweli. Ikiwa video hii imekupa utulivu, tafadhali like, share na subscribe ili ujumbe huu uwafikie wengine wengi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umependa video hii usisahau kusubscribe na pia video zingine zijazo inshallah utajifunza Qur'ani na dua na mambo mengine yanayohusu Uislamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.